Sasa nilikuja hapa tarehe 24 mwezi wa 7. Nilienda kidogo Tana River, nikaenda nikalima Tana River na nikarudi tena. Karibu nikarudi hapa tarehe 24 mwezi wa 7.
Okay.
Kwa wakati huu kilo kule sokoni sasa ni 50.
Aha. Okay.
Lakini ikifika mwezi wa 3 tunatarajia kilo iende juu.
Okay. Oh. So hapa wewe una uwezo wa kutoa kilo ngapi kwa siku ukiwa umevuna kama hivi?
Hii unavuna mara 3 ama mara 4 kwa wiki, kwa sababu unavuna siku moja unaruka siku moja unavuna ile nyingine.
Okay. Aha.
Unaona? Ukiangalia ile kisima ile imechimbwa na kaunti ya Kilifi.
Ndio. Aha.
Sasa ni kama ingekuwa mingi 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 kisima hapa kila mahali hapa. Hii njamu sasa hiyo unaona haingekuwepo.
Okay.
Unaona? Sasa ile shamba inataka maji.
Aha.
Mashamba mengi hapa yanataka maji, kule kumekoma.
Aha.
Unaona?
Okay.
Kwa sababu ya kukosa maji.
Oh.
Maji kutoka hapa kwenda kwa mto ni mbali.
Good people, good world, good viewers, good farmers, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kilifi County, good Madunguni village. Now, this is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, African's voice of really farming, rural enterprise, and of course, food security. Yeah, we are here at Madunguni in Malindi sub-county. Now, the story I'm about to release to you is a very, very interesting story. Remember, this area you see here on my back, this is just at the banks of River Galana. Now, this area produces enough food. There's a lot of farming activities which is going on here. And today we'll be showcasing a farmer who grows okra here, brinjals and other vegetables here. Remember, this area actually, Madunguni in general, is literal the food basket for Kilifi County. The amount of food produced in this region here can literally feed the whole county, and even some of it getting its market towards Mombasa and other areas around the coast region. So it's an area that is bulky in production, and farmers here are doing exactly that, are trying to produce the best they can, and just at that, addressing the food security within these rural setups here. So before I bring that story, okay, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, a big one for that. Go to the channel, subscribe and hit the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into this channel. A bigger shout to all those who continue to watch our episodes from all over the world, those in the US, those in UK, those in Australia, those in Germany, those in Africa, Nigeria, Ghana, our brothers here in Uganda, Akina Kaka Blaza in Tanzania, and the entire East African team. We are very, very happy that you guys continue to watch this channel. And as you continue watching this channel, more goodies are on the way. So here is the story I'm about to show you. I will be interested. This is really an interesting story for that matter. So mzee, kwanza tunashukuru sana umetukaribisha hapa leo kwa hii shamba yako.
Karibu. Yeah.
Hapa unalima nini na nini?
Hapa nalima okra, nalima capsicum, that is pilipili hoho, nalima rapaya
Aha, aha, aha. Ah, okay.
na pia mahindi.
Na naona nini yako imenawiri kabisa hapa, miti yako hii unaimwagia maji kila siku ama unafanyaje fanyaje?
Hii naimwagia maji within the grace period of 5 days, baada ya siku 5.
Aha. Okay. Labda kwa niaba ya watazamaji wetu utajiintroduce pale, ukiangalia ile kamera wajue wanaongea na nani.
Okay.
Yes.
Kwa majina naitwa Aron Mulinge, natoka Makueni County. Sasa hivi niko hapa Kilifi, Malindi Sub County.
Okay.
Yeah.
Asante.
Wakati huu niko na okra, that is mambenda. Niko na pilipili hoho, capsicum na rapaya. Nilikuwa na mahindi na mimi ni sana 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 kilimo yangu ni tomato na ile kilimo nimespecialize nayo sana ni tomato na melon.
Okay.
Umelima kwa muda gani hapa Madunguni sasa?
Niko hapa Madunguni tangu April 2024.
Aha. Okay. Kwa hiyo umekuwa unalima hapa.
Nilikuwa nalima na naenda. Sasa nilikuja hapa tarehe 24 mwezi wa 7. Nilienda kidogo Tana River, nikaenda nikalima Tana River na nikarudi tena. Karibu nikarudi hapa tarehe 24 mwezi wa 7.
Okay. Hebu tuelezee kwa nini labda ukaamua kufanya okra mabenda, labda si mboga zingine zingine?
Market ya mambenda wakati huu hapa iko sawa. Na pia transport ya mambenda iko sawa kwa sababu kuna gari inakuja hapa kila siku.
Aha. Okay.
Naenda Mombasa na soko ya Mombasa iko karibu pia. Nikicompare okra, capsicum pia nilikuwa nayo na naendelea na kulima, hata ukiangalia huko sasa naendelea kuipanga tu niregeshe tena.
Aha. Okay. So hizi umezipanda lini sasa hivi? Naona zimeanza, zina muda gani hizi sasa?
Hizi nilizipanda tarehe, sasa tuko mwezi wa pili.
Sasa tuko mwezi wa pili.
Hizi nimezipanda group tofauti. Zile za kwanza nilipanda mwezi wa 12 tarehe 4. Sasa hii ndio nimeanza kuvuna. Sasa hizi nazo nikapanda tarehe 16 hivi 17 hapa. Hapo hiyo Disemba.
Okay. Na unaposema labda zina faida ama hebu fafanua kidogo kwa watazamaji wetu pia wafahamu kwamba
Kwa saa hii ukifanya, unajua hakuna kilimo ambayo haiwezi kupatia pesa.
ndio.
Kilimo yote inaweza kupatia pesa. Na kilimo yote wakati fulani inaweza kosa ile faida ulikuwa unatarajia. Kwa hivyo mpaka ufanye timing mzuri sana. Kwa sababu kilimo yote ni timing.
Aha. Okay.
Kwa sababu kuna wakati inakuwa kilo hata inaenda shilingi 10. Unaona? Na kilo inaenda hata 100.
Okay.
Kwa hivyo inategemea na ujasiri wako wa timing.
So sasa hivi bei ya sokoni kilo imefika pesa ngapi ambayo unauzia?
Sasa hii kilo kwa wakati huu kilo kule sokoni sasa ni 50.
Aha. Okay.
Lakini ikifika mwezi wa 3 tunatarajia kilo iende juu.
Okay. Oh. So hapa wewe una uwezo wa kutoa kilo ngapi kwa siku ukiwa umevuna kama hivi?
Hii unavuna mara 3 ama mara 4 kwa wiki. Kwa sababu unavuna siku moja unaruka siku moja unavuna ile nyingine.
Okay. Aha.
Unaona? Leo sifuni, jana nilivuna na kesho nitavuna.
Okay.
Unaona? Sasa hapa hii hapa ni robo na ile ni robo.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha. Ile pia ni yako sehemu ile?
Hiyo ni yangu hiyo.
Ile okra iko kule?
Hiyo ni yangu.
Okay. Aha.
Sasa naona? Sasa hapa hii unaweza pata kama kilo round moja hivi, kuvuna round moja unaweza pata kilo 140 150.
Okay. Kwa hivyo nakupatia pesa nzuri hapo.
Round moja. Ukifanya mahesabu mzuri unaona kwa wiki umepata either 450 kgs ama 600 kgs.
Okay. Na inakuwa so hiyo kwa hiyo ukichanganya na gharama zake labda za kukuza hizi gharama ni nini sana?
Weekly. Gharama zake za rapaya, kitu ya kwanza ziko chini sana compared to tomato na compared to melon.
Huwa ni nini?
Lakini ni vile haiwezi kupatia pesa mingi kwa mpigo kama vile unaweza pata kwa tomato na vile unaweza pata kwa melon.
Aha. Okay.
Lakini pia unavuna kwa muda tu na gharama zake ni kilimo kizuri sana cha kuanzia.
Aha. Okay.
Kwa sababu unaweza kuta eka moja unaweza enda na ukiwa na capital ya even 40 unaweza anza.
Okay. So viewers, I think we will go to the other side of the farm so that we see what is on the other side there as we continue speaking to our farmer here. Remember, he grows okra here, and you have just heard it how important it is to do this kind of activity. So he will be telling us much more about even his water resource, how he gets his waters here. So tuendelee the other side kule, tuonyeshe pia ni nini kinaendelea kule. Hapa ulikuja, so umekuwa ukija ukifahamu alafu ukienda. Mfumo huu wa kilimo faida zake ni zipi hasa? Zina faida zake huwa ni zipi?
Kilimo kitu ya kwanza ni kazi yenyewe. Kilimo ni kazi.
Ni kazi hiyo, ni kazi.
Unaona?
Twende tukaone.
Kwa sababu ukifanya mahesabu hii nusu eka inanipatia 30,000 per week.
Wa.
Unaona?
Sasa 600 kgs by 50 hiyo ni 30,000.
Yes. Yeah.
Sasa ukitoa expenses utakuja kubaki almost 20 kgs, 20,000.
Yes. Okay.
Sasa 20,000 uki round off kwa mwezi mmoja unabaki na 80,000. Sasa hiyo ni mshahara ya principal.
Ni mshahara wa principal, sio?
Si ndio?
Ah.
Wa senior principal.
Okay.
Unaona?
Aha.
Lakini kazi yenye inachokesha pia
Lazima ujitolee sana kwa
mpaka ujitolee. Sababu kuweka maji hapa tunaweza weka mpaka hakuna muda. Tunaweza weka mchana, usiku.
Okay. Na tulikuwa tunarudi pale pale, labda watazamaji ambao wanakuangalia ukiwa hapa, labda mfumo wako wa maji, maji unayatoa wapi na unatumia mfumo gani wa kunyunyizia maji hapa?
Hapa tunatumia ile mboho, hiyo nini? Mboho.
Una borehole, eh?
Ile mali ile mashine na nguruma saa hii.
Aha.
Ile maji hii unaona kiana naweka imetoka pale tayari. Ndio ile.
Okay. Aha. Hiyo borehole ni ya community ilichimbwa ilikuja ikawekwa.
Ile borehole ni ya community ile. Ilikuwekwa na county.
Okay. Oh, so that isaidie wakulima.
Ya Kilifi. Wakulima. Na inategemewa na wakulima wengi hapa.
Aha. Okay. Ah. Lakini pia nimeona hizo pipe. Kwa hiyo inabidi una connect pipe kutoka huko mpaka kwa shamba yako.
Pipe zangu ziko standby.
Aha.
Sasa kazi yangu ni kufunga machine na kuconnect maji inaingia tayari.
Aha. Aha. Sasa hizi pipe zako ni zako mwenyewe ulinunua ama pia nazo unakodisha?
Pipe za hizi pipe ni zangu mwenyewe.
Aha.
Hata niko na pipe mingi hata huko Tana River.
Okay. Kwa hivyo wewe ni wale nomad farmers.
Pastoral nomad farmers. Nikitoka hapa wakati wa melon naenda Tana River.
Aha.
Nikiona kama melon inaingiana sana Umasaini naenda Kajiado huko Emali.
Aha. Okay.
Unaona? Mimi kilimo yangu ni ya kwa mama.
Aha. Oh, kwa hivyo kilimo yako ni ya kuhamahama.
Mimi sikai mahali moja, situlii.
Labda hii ufafanue kidogo, ukisema kilimo ya kuhamahama, huwa inamaanisha nini? Kwamba wewe unaangalia tu season vipi, unaenda mahali fulani?
Season kulingana na ile sehemu, kulingana na venye inatoa.
Aha.
Kwa sababu ukicompare melon hapa na Tana River, Tana River inatoa melon vizuri sana.
Aha.
Kwa hivyo mpaka tu time ule wakati wa melon Tana River inatoa, niende kule. Sasa mpaka ni inaweza fika anyway wakati wa melon ufike wakati mzuri na wa tomato hapa.
Aha.
Ni compare tomato na melon, sasa ni kitu gani naweza cheza inilete pesa mingi.
Aha.
Nione ni tomato nikatalia hapa.
Aha.
Unaona?
Okay.
Nikifanya mahesabu naona melon round hii ndio inalipa mzuri na Tana River kuna nafasi mzuri, naruka naenda Tana River.
Okay.
Unaona?
Aha.
Nikifanya nikiona Masaini labda kunaweza kuwa kuna kuja mafuriko mingi au mvua mingi hapa, naenda Masaini kule Kajiado.
Aha. Okay. So wewe ni una, lakini hapa umelease, unakuja una lease kutoka.
Hapa na lease na kule niko na lease. Na kule huwa napiga simu tu na tuma pesa na lease.
Okay. Aha.
Niko na network Makueni na lease.
Okay.
Tana River au kule Taveta na lease.
Yes. Okay.
Unaona sasa?
Ah, kwa hiyo hiyo ndo mfumo wako wa kilimo, si kwamba unafanya permanent area.
Hii kilimo niko na miaka mingi. Hapa kwa nimekuja tarehe 20 mwezi wa 10 2013.
Kwani aha.
Na niliingia kule Ndaniza huko Tana River, Karizeni.
Aha. Aha. Ukaanzia huko mwanzo alafu aha.
Huko ndio nilianzia kilimo huko. Alafu nikazunguka tu, nikaenda Taveta, nikarudi tena Tana River, na huwa nafanya hivyo.
Aha. Aha.
Nacheza hii kilimo yangu nacheza hivyo.
Okay. Ah, na hebu tuelezee hizi changamoto ambazo mnakumbana nazo kama wakulima. Na naona hata mmea wako kidogo umedonwa donwa pale. Changamoto hizi vipi?
Kitu ya kwanza, hapa kila mahali kuna shida zake.
Yes.
Hapa kuna changamoto za kilimo ya okra. Okra ndio umeona imelimwa, lakini kuna magonjwa mengi ya okra kwa sababu imelimwa muda mrefu na kila mkulima hapa analima okra, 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 okra.
Aha.
Hapa kuna wakulima wa tomato.
Aha.
Unaona? Na tomato pia ina perform vizuri. Si unaona hii?
No,
Ina perform vizuri. Lakini wengi hawana hii experience na hawana interest ya kulima tomato kwa sababu hawajapata ule uzoefu wa kulima tomato.
Okay. Labda uelezee tu hii kilimo ambao umefanya kwa miaka mingi tu, unasema umekuwa ukifanya farming katika hizo different parts of Kenya. Imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku kwa jamii yako na
Sasa hii kilimo, kitu ya kwanza imenisaidia sana kusomesha. Saa hii niko na lawyer. Saa hii ametumwa ni kijana, saa hii anaendelea kumaliza saa hii.
Mtoto wako wakili huyo?
Mtoto wangu wakili ametumwa Machakos High Court.
Ehe.
Saa hii ametumwa attachment hapo ashikilie.
Wow.
Kuna msichana saa hii ametumwa Mata.
Ehe.
Saa hii doctor medicine. Unaona? Saa hii niko na mwingine anaenda mwezi wa 9.
Yes.
Amemaliza secondary. Naenda mwezi wa 9 alikuwa na B+.
Sasa niko na msichana mwingine sasa ako national, amefanya grade 9.
Na wote unawafundisha kwa sababu ya kilimo.
Na hii kilimo tu, kilimo na nini, hata ukiangalia kwa simu yangu kuna pesa imeingia kutoka kwa kondoo. Mimi ni mfugaji wa kondoo.
Oh, pia unafuga kondoo?
Si ndio Dorper?
Dorper.
Sasa hii kazi ndio imezaa ile.
Aha.
Unaona?
Hauko unafuga wapi huko?
Kule Makueni.
Makueni.
Kondoo aina ya Dorper.
Nawajua. Aha.
Sasa hii na pia niko na ng'ombe ya maziwa. Hizo ng'ombe sasa ni breed tumepewa na county, lakini sasa nikafanya cross cross cross, nika upgrade.
Yes.
Sasa nikapata breed mzuri ya maziwa.
Sasa itabidi tukuje Makueni huko tuangazie.
Karibu ndio mtaona tulipewa na Profesa Kivutha Kibwana hizo ng'ombe.
Yes, wakati okay. So okay.
Lakini tukafanya
So bila shaka kina faida yake pia kilimo hiki. Lakini labda kwa mtu ambaye anakutazama na anataka kuingia kwa kilimo hiki, unamshauri vipi yani? Unamshauri?
Hii kilimo, kitu ya kwanza, ukiingia kilimo mpaka wewe msharp sana upande wa diversification. Usitegemea kilimo peke yake. Hata kama ni kilimo ya hii ya shambani ufanye hii, hata kama inawezekana ujaribu hata farming ya kuku, ya ng'ombe, ya mbuzi, hivyo hivyo, hapo ndio unaweza inuka, kwa sababu kuna wakati hii kilimo inakuwa na changamoto mingi. Ukiangalia huku 2020 April 2024 kilimo ya kwanza hapa nilikuta changamoto mingi sana hapa. Nilima eka 4 pale ya melon yote ikaenda kabisa na mafuriko.
Ule wakati wa mafuriko, wewe ni wa baadhi ya wale ambao waliathirika na mafuriko ilikuja hapa.
Kabisa. Niligongwa 10-0 hapa. Tana River nilienda nikalima eka 7.5 nikagongwa 10-0. Sasa ile kitu inanitoa juu kutoka chini naenda juu ni hii kilimo ya nini ya farm ya ng'ombe, ya ufugaji.
Ndio ilikuwezesha kurudi tena.
Hata ukiangalia hapa saa hii kuna pesa ya maziwa mingi hapa jana kutoka juu inakuja kusupport hapa.
Okay. Okay.
Badala hii iende kule inakuja huko, sababu naendelea preparation ya huko sasa nilime tomato.
Okay. Oh, so hapa unataka kuweka tomato sasa hapa.
Waona sasa? Pale pale.
Okay. Aha. Oh, sawa, twende hivyo tu tuki Aha.
Unaona sasa? Sasa kilimo mpaka ufanye diversification, usitegemea laini moja.
Aha.
No, no, utaanguka. You will be doomed to fail. Kwa sababu gani?
Okay.
Hii ni ya muda, ni seasonal.
Sehemu hii hapa ndo hii kabisa unatoa sasa.
Hii sasa nilikuwa natoa, alafu nika prune.
Ama hii umeacha maana ni aha. So hii tunatarajia
Tungojee mvua. Tunangojea mvua kwa sababu itakuja kuzaa.
itazaa tena sasa.
Itakuja kuzaa.
Na mbona huimwagilii maji ikanawiri?
Sasa hii inaendelea na maji saa hii.
Oh,
Sasa ile kitu naangalia ni hii.
hizi brinjals hizi.
Ni hizo ndio naangalia. Hii inangojea mvua.
Oh.
Naendelea kuikuza lakini nitaidunga mbolea sasa inuke ianze tena fresh.
Yes. Aha, okay. Oh. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anataka kuingia katika hichi kilimo lazima uwe tayari kukumbana na mambo kama haya.
Kila kitu hapa kwanza, kama wewe ni mtu wa pressure usiingie kilimo.
Wakati watermelon zako zilisafishwa na mvua, ulisikiaje rohoni kwako? Bila shaka ilikuwa
Mimi unajua nimezoea.
ulipoteza kama kiasi gani cha fedha?
Meloni yangu ilikuwa imeanza kutambaa kutoa maua. Sasa ilikuwa na 27 days. Unaona? Sasa hapo nilipoteza kama 160,000 hapo. Na hiyo ndio ile pesa nilipoteza.
Okay. Lakini hukufa moyo ukasema siku eh?
Hii tumezoea. Hii tumezoea. Hii nakwambia ukiwa wa pressure si kitu ya kulima, ni kama kazi ya matatu.
Okay.
Mpaka uwe na shock absorbers.
Za kuweza kuhimili.
Uhimili.
Okay. Ah, ni sawa kabisa.
Mpaka uwe na shock absorbers.
So
So kuna kupata na kuna kukosa.
Okay. Ah, ni vizuri sana lakini pia nimeona umepanga hii shamba yako. Kuna umuhimu gani kuipanga shamba iwe hivi? Umuhimu wake ni upi?
Sasa nimepanga hivi ndio nifanye cross rotation. Unaona? Sasa pia hapa nangojea nikitoa hii niweke tomato hapa. Kwa sababu sasa tuko msimu wa tomato. Unaona? Na pale nangojea niweke tomato, tuko msimu wa tomato. Haya. Na hii naendelea nayo. Pale nitakuja nigawanye niweke okra, sorry not okra, capsicum na tomato.
Okay.
Unaona? Nikingojea msimu ufike mzuri wa melon, nikacheze melon Tana River.
Okay.
Wakati ukifika.
Tuambie mambo na wadudu. Wadudu hawajawasumbua nyinyi wakulima?
Wadudu huwa wanatusumbua na tunapambana nao. Kama kwa mfano ukiangalia hapa walikuwa wameingia. Na ukiangalia hii iko fresh.
Oh, so
Mzuri sana.
Naona so wadudu wamekuwa Ni kama ni changamoto kidogo. So lakini mnawapiga dawa, mna dawa ambayo mnapiga.
Kuna ule mdudu wako hapa, ile changamoto ya wadudu hapa ni kidogo tu, kama umekosea time kidogo na kama umekosa know-how ya kujulia wale wadudu. Hapa ni aphids. Unaona? Kuna aphids wengine hapa sugu, kwa sababu aphids ni aina mingi, ni kama aina tatu, zaidi ya tatu. Kuna ile inaitwa Russian aphids, hiyo ni mbaya sana.
Sasa labda turudi tena hapo mzee wangu, kwa hii mambo ya piping. So unamwaga saa ngapi mpaka saa ngapi? Siku yako ya kawaida inaanza muda gani?
Mimi naanza programu zangu hapa sina alternate. Nilikuwa ni mwage usiku.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa nikaona nikapata changamoto kidogo kidogo. Nikaona wacha nimwage leo kwa sababu leo hakuna mtu mwingine anamwaga maji.
Okay. Oh. Oh, so yale maji huwa ni ratio, mnagawanyana. Oh, leo wewe utamwaga, kesho utamwaga.
Tunagawanyana Iko hivyo.
Ah, okay. Ah, ni sawa kabisa. So tumeona bidii zako ambazo umefanya kwa hii shamba, uwekezaji, na watazamaji wetu wamekusikia safari yako, labda mipango yako ya siku za usoni ni ipi kuhusiana na kilimo hiki? What are your future plans katika hizo hizo programu zako tu?
Katika hizi programu zangu saa hii nataka dakika ya mwisho sasa niende nika invest ile kilimo ya kutulia kama ufugaji wa kuku large scale na kilimo ya matunda kule nyumbani.
Yes. Okay. Oh, so hiyo ndio mipango iko sasa hivi, unataka kufanya kilimo cha kutulia?
Sasa nataka nisomeshe mwanzo, baada ya kumaliza kusomesha sasa nikaenda nika invest upande wa machungwa na maembe, na sasa ile kilimo ingine ya nyumbani ya kutulia tu ya kama kuku hivi.
Ndio. Wewe umekuwa katika hii kilimo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30 labda hata 40.
Hii kilimo niliingia kitambo sana, na kwanza nikafika mahali nikaacha hii kilimo nikaipeleka college ya plumbing, unaona, na nikaajiriwa na kampuni ya Irco International, nikazunguka Kenya yote, nimezunguka karibu kaunti 20 na kitu
Ndio. Okay.
nikizunguka na hiyo na Muisraeli. Changamoto kubwa kabisa ni capital.
Yes. Mtaji ule.
Mtaji. Sababu ukiwa na mtaji, Kenya ni kubwa, unaweza ifika mahali. Unajua tunakosesha kufika mahali kwa sababu ya kukosa mtaji. Ukiwa na mtaji unaweza fika mahali kuna kilimo.
Okay. Kwa hiyo unasema linalowasumbua wakulima wengi katika bara la Afrika ni ukosefu wa mtaji bora.
Kosa mtaji na ile ingine ni know how, elimu ya ile kilimo, kwa sababu unaweza kuwa na maji hapo na huna ule ujuzi wa ile kilimo.
Elimu. Yes. Okay.
Kwanza ujuzi muhimu sana.
Wewe binafsi labda mambo hayo uliyasomea ama labda ni ujanja wako tu wa kuelekea?
Kitu ya kwanza ni tunaweza sema ni experience, kwa sababu nilizaliwa mahali kwa kilimo na ndugu zangu nikakuta ni watu wa kilimo. Babangu alikuwa wa agriculture, sasa nikapiki hapo sasa, na nimetoka eneo ya hiyo kilimo.
Okay. Sehemu za Makueni kuna ukulima mwingi sana.
Na kuna Mwisraeli alikuwa ameinvest hapo Kibwezi University, ile ilikuwa inaitwa Kibwezi Dryland University.
Okay.
Ilikuwa na Mwisraeli hapo, hao ndio alitupatia misingi ya kilimo.
Okay. Kwa huu muda wote ambao wewe umekuwa katika kilimo, mtu akisema kwamba kilimo ni uti wa mgongo katika maisha yako kwa mfano, ama kwa maisha ya yule anayetazama, hiyo ni kweli?
Ni kweli kabisa, 100 kwa 100.
Okay.
100 kwa 100.
So kwa labda kwa yule ambaye anakutazama pale, unampatia mwito gani? Labda angetamani aingie kwa kilimo kama hiki, ataona kipindi chako na labda angetaka, labda una mwito gani kwa mtu ambaye anataka kuingia kwa kilimo?
Ni kitu ya kwanza awe na interest.
Interest, yeah.
Awe na interest. Kwa sababu hii kazi ni interest. Kwa sababu ukiangalia ni kazi inachokesha, lakini inategemewa na watu wengi. Mimi nikiwa hapo peke yangu nategemewa na watu wengi sana. Nategemewa na mtu wa petrol station, ile mashine na ngurume inatumia petroli. Nategemewa na mtu wa hardware, natoa material kule ya hiyo machine. Pipe hizi nimenunua hardware. Hii kilimo nangojewa na watu wa sokoni, watu wa transport, county tax ya county ya Kilifi. Unaona? Nategemewa hapa nyuma sasa, nyuma yangu nategemewa na watu zaidi ya 20 mpaka kule shuleni. Unaona?
Yeah.
Nategemewa na watu wengi mpaka chakula mimi mwenyewe.
Una mwito gani kwa serikali ya kaunti ya Kilifi? Ungetaka labda serikali wafanyie nini zaidi?
Ni kufunza mafunzo, kufunza watu kuhusu kilimo na sana sana Kuwapatia motisha kupitia kwa capital.
Ndio.
Eh.
Okay.
Kwanza kuwawezesha.
Kuwawezesha, sio?
Sasa kwa mfano hii kaunti ya Kilifi, ukiangalia ile kisima ile imechimbwa na kaunti ya Kilifi. Sasa ni kama ingekuwa mingi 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 kisima hapa kila mahali hapa, hii njaa saa hii unaona haingekuwepo. Unaona? Saa ile shamba inataka maji. Mashamba mengi hapa yanataka maji, kule kumekoma. Unaona? Kwa sababu ya kukosa maji.
Oh.
Maji kutoka hapa kwenda kwa mto ni mbali. Ile mto uko mbali na kuna wanyama kule. Sasa hivi tunaongea tunaendelea kuomboleza mtu hapa ameuliwa na kiboko. Unaona?
Okay.
Pale huwezi weka maji na usiku hapa kando ya mto kwa sababu viboko wanatoka wanakula huko.
Wanatoka Okay. Asante, asante sana mzee wangu, mimi nimeshukuru.
Asante sana.
Nashukuru pia kwa kutupatia fursa kutembelea eneo lako na kuangalia na kuonyesha watazamaji wetu yale mambo mazuri ambayo unafanya.
Asante.
Mimi nakutakia kila laheri katika shughuli zako za kilimo.
Asante sana.
Na tutarudi tena.
Asante, karibu.
Asante sana mzee wangu.
Karibu.
Now, good people, I think you have heard it from Mzee Aron himself here. For more than 20 years, he has been in farming, doing farming, and that's what we call nomad farming, identifying areas of interest in the coast, in Eastern, and doing exactly like what he does here today. That has been a very, very great achievement for him, educating his siblings, his children, and of course, getting his daily bread from this toiling in this farm like this now. It's a story worth telling, and I believe as Untold Farming segment, our aim is to amplify the voices of AfricanFarmers, showcasing what they actually do in addressing food security. Today he is here doing this, and as you have heard from the story, he has been in Tana River doing watermelon. He is also working on other projects in Makueni, his home county, and here at Madunguni doing exactly that, growing okra here, among other vegetables. So it's a story of change and resilience. Remember, being a farmer is not an easy task. You really have to have enough time, show your passion for what you are doing, and God will reward you for that. Exactly, a reward coming along the way. He has educated his children from the farming activities like the ones you see here. That's a progress. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, coming to you from Madunguni village here in Malindi.